Simama mfalme kwa pengo, ukawatetee na ukawapiganie. Jehova Mungu wa majeshi, naomba mfalme ukamimine kibali chako na ushindi wako kwa watoto wako, mfalme wa ajabu. Kumbuka viongozi wametusukuma, kumbuka sisi Lebalile hayuko pamoja nasi na alitumana mchango wake. Tunamuombea Mungu wa majeshi ukaweze kumkumbuka Adonai. Ewe Bwana wa majeshi, ufalme akituongoza kwa kaunti ya Embu, tunamuombea wakiwa Bwana wa majeshi na deputy governor, ukawapatie hekima na maarifa, ukawapatie kibali Mungu wa majeshi, ufalme wa wafalme, ya kufanyia watoto wako kazi. Mungu wa rehema, tunaombea miradi yote mfalme wa ajabu, Mungu wa majeshi wamesimamisha kwa kaunti ya Embu ikafaulu, Bwana wa majeshi, kwa uwezo wako Mungu wa Israeli. Tuomba Bwana wa majeshi ukasimame. Tunakataa vita kwa kaunti ya Embu, Jehova Jireh. Tunakataa magombano na marubano. Tunaomba Mungu wa majeshi upendo wako ukashuke, Mungu wa Israeli, aliye Bwana wa majeshi, mfalme wa wafalme, yule ambaye Bwana wa majeshi yako kando, uko na uwezo wa kurekebisha, Mungu wa rehema. Asante mfalme kwa kile Bwana wa majeshi kimetolewa kwa madhabahu yako. Ninawaombea kwa maofisi zao, wapatie kibali kule, mfalme wa wafalme, Mungu wa majeshi. Jehova, kuna upinzani, ukashushe upinzani, shusha milima, zima mioto ile Bwana wa majeshi ufalme inapiganaga na maisha yao, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ebeneza wakumbuke, kwa sababu ndiye Mungu mwaminifu. Ninaomba baraka zako, ninaomba kibali chako, ninaomba utukufu wako Bwana. Tunasema ni asanti kwa sababu ya matoleo haya, ikifanya kazi yako Mungu wa majeshi, ukaendelee Bwana kubariki yoyote aliyeingia mahali hapa Jehova, kwa jina la Yesu Kristo tumeomba na hata tumeamini. Amen and amen. Nikiomba mheshimiwa kwanza urudi pale uketi dakika moja tu, upewe tu maji. Pewa tu maji hapo, kaa chini tu kidogo. Nataka tutengeneze. Hawawezi wakaingia kwa madhabahu hivyo watoke hivyo. Si mnataka waendelee kubarikiwa? Si mnataka waendelee kupata kibali? Kwanza ukiwaombea hawa, usishinde ukiwaombea mambo ya pesa sana. Ambia Mungu awapatie kibali, ambia Mungu awapatie favor ya kwamba kila ofisi watabisha, hata zile za juu wanafunguliwa, tunapata mambo mazuri hapa Embu. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na mjue mshiri tuko na yeye hapa hapa kwa hapa. Lazima hata yeye tuone ako wapi. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kabisa kabisa kabisa. Nataka tuone kabisa ako juu. Na Maureen, wale wote wamekutuma, uende uwaambie tumeshukuru sana. Kwa heshima kubwa sana tumeshukuru, na Mungu awabariki sana. Wale mmekuja wageni wetu akina Gatune, Mungu awabariki sana. Akina British na kikundi yako, Mungu awabariki sana. Na washirika wangu wote, Mungu awabariki na Mungu awatende mambo mema. Na kwa sababu viongozi hawa wako hapa wote, mimi nataka niwatie mafuta wote wakiwa watatu, si Maureen peke yake. Mimi nataka nyota zao ziwake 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 kabisa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na mkumbukage hivi, Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Deuteronomy 28 mstari wa 7, adui atakuja kwa njia moja, lakini Mungu atamfukuza kwa njia ngapi? Atamfukuza kwa njia. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na hivyo nataka msimame kwa dakika moja, tuanze na mheshimiwa Maureen hapa kwa madhabahu. Na tukitia mtu mafuta, mnaelekeza mikono yako. Si mikono yako imebarikiwa? Na wewe uko na upendo, uko na wema wa Mungu ndani yako. Unaelekeza mikono hapa, kwa sababu mimi nataka vile ametufanyia, hata wewe Mungu akukumbuke siku moja. Mungu akupiganie kwa vita zako, na Mungu akupeleke kwa ofisi za juu, hizo za juu kabisa. Mungu akufungulie milango kwa hizo ofisi za juu, kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu na atukuzwe sana, na Mungu atawabariki. Wacha niwaambie, hakuna mtu atapotea, hakuna hata mmoja. Wacha tushikilie viongozi wetu. Embu County ni mzuri, tuko na viongozi wazuri. Wacha niwaambie, Bwana Yesu na atukuzwe sana. Na kama vile wamesema, tusikubali kugawanyishwa. Wacheni tuwe kitu kimoja. Bwana Yesu athuri a gwitũ Nyĩrĩ gwitũ na Gachagua tutitiganĩte na kũraihu na deputy president harĩa Nyĩrĩ. Koguo ndakũrire athuri a gwitũ makiuga atĩrĩrĩ, atĩ nyũmba nini ĩciraga na ũtukũ na ita rĩtarĩ ndundu rĩhũragwo na njũgũma cigana? Njũgũma ĩmwe. Bwana Yesu na atukuzwe sana. So hata ombi langu kwa Embu County viongozi tunaweza kuomba ya kwamba gutiri kwenyihia ti gũkĩga. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Kunyenyekea sio ujinga. Bwana Yesu na inuliwe sana. Ni vizuri wote wakuje wakiwa pamoja. Kama kuna anajiinua kwa sababu nimesikia hivyo, sisi turudi tuko pamoja, ndio safari iweze Watu wetu waweze kupata maendeleo. Lakini wacha nikwambie furaha moja niko naye. Nilikuwa nimeambia Mungu usiku pale nikiwa kwa ofisi saa 9. Hapo nikiwa kwa maombi usiku nikaambia Mungu, wale viongozi watakuja waone hii daraja. Hebu pigeni Bwana Yesu makofi mazuri sana. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Hiyo kwanza ndio bilo moja limejibiwa, na nashukuru Mungu sana kwa sababu mnaona tuko na wazee wazee hapa, saa ingine kukinyesha wanaanguka pale kwa bridge. Huyu akikuja ndio wasianguke, tunajua tutatengenezewa. Nimesikia moyo wangu ukiwa na furaha tena, niko na furaha kubwa sana ya Mungu. Nikiomba usimame sasa, tubariki hao viongozi waende, hawatatoka kwa nyumba ya Mungu hivi. Hapana. Hata Mheshimiwa Muchiri 2017 ama 2016 alikuja na akapiga magoti kwa madhabahu. Na Muchiri anaga kiburi hata kidogo. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Aka na nika madhabahu kale kalikuwa kana Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Na akapiga magoti tukamtia mafuta tukaambia Mungu, Mungu tembea na huyu kiongozi. Kwa hivyo hata saa hii nataka kwanza tuweze kubariki. Mnataka namna gani? Mnataka namna gani? Mnataka namna gani? Kwa Mori mnataka namna gani? Ni sawa, tunatia wote mafuta. Lakini kwa Mheshimiwa Mori mnataka namna gani?
Women rep. 2027, women rep.
Sawa, sawa. Sawa. Bwana Yesu na atukuzwe sana. Nilimwambia mimi juzi, mimi kutoka Januari ukiona nimekonda hivi Muchiri sikuangi hivi. Uliponiacha nilikuwa nimekonda hivi nipata pata kamwili. Lakini nikaambia Mungu anipatie neema mwezi huu. Hii kutoka Januari nisikule, nikunywage tu nikiwaombea kwanza. Ndio tumalize mwezi wa tatu, hata kama nitakonda konda kidogo watu waseme niko na ukimwi. Mimi niko sawa sawa. Bwana Yesu na atukuzwe sana.